Hizo habari mimi hapa sina. Mimi nakuchapa neno na kuambia kafuatilie, akitokea mchawi piga, leta ushuhuda hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Au hilo ndio jeshi la mwisho, nyakati za mwisho tunalolitengeneza. Ili jeshi hatuwezi kutengeneza jeshi la watu kupigia pasta. Hatuwezi kuwa na jeshi la namna hiyo. Tumekutuma Kongo ukapigana vita, alafu nafika ule unaanza kupiga simu. Halo, General, sasa huku jamaa wana risasi zinatokea juu. Wewe tumekufundisha. Lazima ujue namna kwenda. Lazima ujue mbinu zote. Sasa nyakati za mwisho, nyakati za kuangalia sana, sababu neno halipo. Watu wanakimbia kwenye makundi, kwenda kwenye makundi, mahali palipojaa sana, mahali palipo penye miujiza, mahali penye hiki na hiki, mahali penye vikoba, mahali penye kufa na kuzikana, mahali penye michango. Sisi hapa tuna michango. Sisi hapa ukifika hapa tunakupa neno. Michango utaipata kwenye neno humu. Haleluya. Na uzuri wa hapa, watu wa mahali hapa ni matajiri.
Amen. Amen.
Hawana mambo ya umaskini. Umaskini hapa haupo. Kwa sababu umaskini unaanza na mtazamo. Umaskini unaanza na akili yako. Haleluya. Umaskini uko kwenye akili. Nataka ujue umaskini uko kwenye akili za watu. Ndio maana Yesu aliposimama akasema, Roho wa Bwana Mungu yuko juu yangu kuwahubiri maskini habari njema. Maskini hahitaji hela, maskini anahitaji neno. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia. Tafuta mahala wanafundisha neno, jiungamanishe ili neno liweze kufanya kazi kwenye maisha yako. Namba 3, tafakari neno. Kwa mtu kutafakari neno. Tunaona Daudi anasema kutafakari kwangu mchana kutwa ni neno. Na anasema kupitia kutafakari kwangu nimefanikiwa. Haleluya.
Amen.
Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kutafakari neno, kufanya neno lifanye kazi kwenye maisha yako.
Zaburi
1 mstari wa kwanza hadi wa 3.
1 mpaka 3, Biblia inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Yes. Heri asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani penye mizaha. Sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
na sheria yake itafakari mchana na usiku, Naye atakuwa kama mti uliopandwa katikati ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa.
sheria yake utafakari mchana na usiku. Atakuwa kama mti uliopandwa katikati ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, jani lake halinyauki, kila litendalo Litafanikiwa katika majira haya.
Oh yes.
Kila unalofanya lifanikiwe kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Lifanikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Weka mkono wako wa kuume juu namna hii. Baba, nabariki mikono hii. Chochote itakachoshika kufanya itafanikiwa.
Amen.
Hata kile ambacho hakikufanikiwa kuanzia sasa kifanikiwe katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba 4. Nifanyeje? Nifanyeje ili niweze kuangaza kupitia neno? Namba 4 nasema amini neno. Liamini neno. Unahitaji kuliamini neno ili litende kazi kwenye maisha yako. Waebrania sura 4 mstari wa 2 anasema wao walihubiriwa neno kama sisi, lakini halikufanya kazi kwao. Kwa nini? Kwa sababu hawakuliamini. Waebrania 4 na mstari wa 2.
Waebrania 4:2.
Yes.
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lilolisikia halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Wote tumehubiriwa neno lile lile, kwetu likafanya kazi, kwao likufanya kazi.
Oh yes.
Kwa sababu hawakuchanganya na imani. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mariamu akasema Luka 1:45, heri aliyesadiki, maana atatimiziwa aliyoambiwa na Bwana. Ili neno litende kazi kwenye maisha yako, unahitaji kuliamini. Haleluya.
Amen.
Namba 5, kuwa mtendaji wa neno. Usiwe tu msikiaji wa neno, bali uwe mtendaji wa neno. Kulikuwa na harusi moja, muujiza wa kwanza wa Yesu kufanya. Kwani harusi moja amehudhuria yeye na mama yake Mariamu. Divai ikatindika, ikaisha. Mariamu akamwambia Yesu, divai imeisha, divai imetindika. Yesu akasema, Tuna nini mimi nawe? Mbona majira yangu bado? Lakini Mariamu akaogeukia wale watumishi akawaambia, lolote atakalowaambia fanyeni. Lolote atakalowaambia, ili neno litende kazi kwenye maisha yako.
Fanyeni.
Usiwe tu msikiaji. Ukilisikia kafanye.
Amen.
Ukilisikia kafanye. Lolote, Mariamu akamwambia, lolote atakalowaambia huyu neno, maana huyu si ndio neno. Yeyote atakayewaambia hili neno, lolote atakalowaambia huyu neno, fanyeni.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Akawaambia, jalizeni mabarasi maji, wakajaza. Haya, tekeni mpelekee mkuu wa meza, wakateka, wakapelekea mkuu wa meza. Mkuu wa meza alipokunywa akasema, imekuwaje nyinyi mmeweka divai nzuri mwishoni? Hakujua neno alikuwepo pale, na wale walioambiwa walifanya. Haleluya.
Amen.
Usiwe msikiaji wa neno, kuwa mtendaji wa neno.
Wane
Ni Yakobo aliyesema, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka 25.
Yakobo.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka 25.
Lakini iweni watendaji wa neno,
Lakini weni watendaji wa neno,
wala si wasikiaji tu, bali mkijidanganya nafsi zenu.
wala si wasikiaji tu, ali mkijidanganya. Na kumbe ukiwa mtu akusikia neno alafu utendei kazi, unakuwa unadanganya nafsi yako, na unaweza ukadanganya watu wote duniani, ila huwezi kudanganya nafsi yako, kwa sababu unakuwa unajua ukweli. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kadri unapolisikia tu neno alafu unaliacha hapo. Leo umemsikiliza Apostle Chacha, ukitoka Freedom ndo pale, hayo ya Apostle Chacha. Kwa tuendelee na maisha yetu. Manake unadanganya nafsi yako, na ni vigumu kudanganya nafsi, kwa sababu nafsi inajua ukweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea kusoma mpaka 25.
Kwa sababu mtu akiwa msikiaji wa neno, kwa sababu mtu akiwa msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Umeweka maneno yote kichwani, umekariri maandiko, lakini hakuna hata moja unalofanya. Pale imeandikwa, pale imeandikwa, lakini hufanyi hata moja. Na tumeambiwa hata kupitia Mathayo kwamba nani mwenye hekima? Anayesikia na kufanya. Ikiwa ukasikia hukufanya, hujapata hekima. Hekima inakuja kwa kusikia na kufanya.
Amen.
Ukiishia kusikia, hujafika kwenye level ya hekima. Mathayo sura 7 mstari wa 24 mpaka 27. Mwenye hekima ndio huyo. Si ya kuondoa pale pastor. Si ya kuondoa pale kwenye Yakobo. Bado tuko pale. Umemaliza mstari wa 25.
Lakini aliyeitazama sheria kikamilifu iliyo ya uhuru na ukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
Itakuwa heri kwake anayesikia na akafanya.
Amen.
Itakuwa heri kwake anayesikia akafanya, anayesikia akatenda.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia leo usiwe tu msikiaji wa neno.
Amen. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Zile siri chache ambazo zimeshafunuliwa kwenye madhabahu, anza kuzifanyia kazi.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndipo neno litafanya kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 8. Mungu alikuwa Yoshua kwamba maneno haya yasitoke kwako, usiende mkono wa kulia wala kushoto. Yatafakari alafu tenda, tafakari alafu tenda, tafakari alafu fanya. Anasema ndipo utakapofanikiwa na kustawi sana. Yoshua 1 mstari wa 7 hadi wa 8. Some pale pastor.
Yoshua 1:7-8.
Yes.
Biblia inasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Anasema tafakari maneno haya, yatende, alafu ufanikiwe ustawi sana.
Ili neno hili litende kwenye maisha yako, inabidi ulifanye, usiishi.